Kuamua kuja Maguruwe?
Asante ndugu mwandishi.
Mimi ni afisa wa benki ya biashara ya DCB ambayo ina matawi nchi nzima pamoja na mawakala. Benki imefanya maboresho katika huduma zake na kwa sasa huwa inawafuata wateja kule ilipo. Na kwa leo tupo katika hichi kitongoji cha Maguruwe kwa ajili ya kuongea na wajasiriamali, wafanyabiashara wa chini, wa juu na wa kati. Kwa benki yetu sasa haipendi kusumbua wateja, inatoa mikopo kwa riba nafuu, ina huduma za kufungua akaunti ikiwepo akaunti za kikundi, hakuna gharama zozote kwenye kuweka wala kutoa pesa. Hamna haja ya kuweka pesa ndani kwa ajili ya wizi. Kwa hiyo tunalenga sana watu wa vijijini kwa ajili ya kuwafuata, kuwapa elimu, kwa sababu watu wengi wanaogopa kuweka hela benki kwa sababu ya makato. Benki yetu ina akaunti hizo ambazo hamna makato yoyote. Pia tuna mikopo ya vikundi, wajasiriamali, wamama, wanawake na vijana, mikopo yenye riba nafuu, riba ambayo haiumizi.
Labda ujio wako wa Maguruwe unadhani italeta maendeleo gani ndani ya Maguruwe? Itabadilisha maisha vipi, hasa wanawake tumeona kwamba wakisumbuliwa sana na mikopo ikausha damu.
Ujio wa benki umeitikiwa na mwitikio mzuri, watu wamefurahia huduma yetu ya kuwafuata huko walipo, na tumekuja kugundua kwamba Maguruwe, kitongoji cha Maguruwe kuna vikundi vingi vya kina mama, vikoba ambapo wanaweka pesa ndani. Kwa hivi leo tutatoa fomu kwa ajili ya kufungua akaunti, kuelimisha ili waanze kuweka hela benki, ili mzunguko wao wa kifedha uonekane, wapate kunufaika na hiyo mikopo ambayo ina riba nafuu na hizo huduma za kuhifadhi pesa zao.
Nini wito wako, kauli yako? Tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka. Nini wito wako? Tunamalizia mwaka sasa. Unaeleza nini watu wamalize kwa mwaka na waanze kwa mwaka mpya kwa kutumia benki hiyo, utanufaika vipi?
Kwa kuelekea mwisho wa mwaka, benki inakaribisha katika matawi yetu mbalimbali na maafisa wa benki huwa wanatembelea wateja wao kama hivi tumekuja Maguruwe. Maoni yangu na ushauri wangu kwa wanakitongoji na wateja wa DCB benki kwamba mwisho wa mwaka vikundi vingi vinavunja vikoba vyao, wanapewa pesa mkononi, wanakuwa hawana matumizi sahihi ya zile pesa. Lakini ukija katika benki yetu ya DCB tuna huduma ya kwamba uongozi wa kikundi unakuja na ile listi ya wanakikundi, wanahamisha pesa kwa mwanachama mmoja mmoja na ni bure. Mwanachama anapata pesa yake kwenye akaunti, anapanga matumizi yake kulingana na mahitaji yake, tofauti na ule mwanachama ambaye atapewa pesa mkononi, itakuwa haina mpangilio. Na ukiangalia ni mwisho wa mwaka, sherehe ni nyingi, wanaweza kuzitumia vibaya, lakini zikiwepo ndani ya benki ya DCB anakuwa na ile heshima ya kutumia zile pesa.
Kauli ya benki ni nini ya DCB? Kauli mbiu.
Kauli mbiu ya DCB ni benki inayomjali mteja wa chini, wa kati na wa juu. Benki yetu inawapenda wateja wake na inatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Nashukuru sana afisa.
Asante.
Leo nilikuwa kwenye kikao kikubwa cha wananchi ambacho tangu niingie madarakani sijakaa kikao kikubwa kama hiki, lakini lengo kubwa lilikuwa kuwashukuru wananchi, pia kuchagua kamati zangu za kazi. Ndio lengo kubwa la kikao changu cha leo.
Labda ni kamati zipi ambazo umeteua leo?
Kwanza, huku Pwani sisi wenye viti tuna nafasi ya kuchagua wajumbe watano ambao wawakilishi katika serikali. Lakini pia nimechagua kamati zangu takribani nne kwa ajili ya maendeleo. Nimechagua kamati ya afya na mazingira, nimechagua kamati ya ujenzi na miundombinu, nimechagua kamati ya ulinzi na usalama, pia nimechagua kamati ya maendeleo. Najua kwa muunganiko wa kamati hizo nategemea Maguruwe itakuwa ipo vizuri kabisa.
Lakini kubwa ilikuwa ni swala zima la mashamba pori. Labda mkutano umeamua nini na umewapa siku ngapi washamba pori wawe wameshasafisha na kuyasafisha mashamba yao?
Kwanza nachukua fursa hii, lakini pia na kushukuru mwandishi wa habari kwa kutufuata Maguruwe ili sauti yangu ifike mbali. Wale wote wenye mashamba pori Maguruwe, wakati umefika sasa waje watusafishie mashamba yetu, waje wasafishe mashamba yao, Maguruwe iwe safi. Hatutaki mashamba pori. Kauli mbiu yangu kwa kamati yangu ya afya na mazingira, nimewaelekeza wakapambane na watu wenye mashamba pori.
Kwa hiyo kama wewe uko mbali huko, basi mwenyekiti wa Maguruwe anakuita uje usafishe shamba lako.
Na imeonekana kwamba swala zima la ulinzi na usalama, watu wizi umezidi kuongezeka Maguruwe. Sasa umeingia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Nini ahadi yako kwa wana Maguruwe?
Kwanza ahadi yangu kwa wananchi wa Maguruwe, na waahidi usalama upo. Mimi nimeingia, nitapambana, usalama utakuwa uko vizuri kabisa. Na ndio kamati yangu ya kwanza kabisa kuichagua, kamati ya ulinzi na usalama, kuja kupambana na changamoto za wizi ambao upo Maguruwe, wizi mdogo mdogo. Kwa kupitia nafasi hii napenda kuwafikishia wazazi wenye watoto wao Maguruwe, wawaambie sasa wakati huu si wakati ule. Mimi nimekuja kupambana na wizi kwa ujumla.
Nashukuru.
Nikaja nikawa mwenyekiti wa tawi na mpaka sasa hivi mimi nipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama na nawajibika vile vile kwenye ulinzi wa zahanati yetu ya hapa Maguruwe ambaye bado haijamalizika.
Ndani ya kamati ya ulinzi tumeona vilio vingi vya wanakitongoji wa Maguruwe wakilia swala zima la uwizi ambao umekithiri, vijana wengi wanavuta bangi, wanakunywa pombe kali na pengineo wanakuja kwenye vilabu asubuhi asubuhi. Ukiwa ni miongoni mwa umeteuliwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kitongoji, nini ahadi yako kwa wanakijiji?
Ahadi yangu kwa wanakijiji pamoja na vijana wazee, sisi tulikuwa tunaishi kwa mazoea kwamba saa 2 ameshakuja mtu baa na oda pombe anakunywa, lakini kutokana na serikali iliyokuwepo sasa madarakani tuache mazoea. Ina maana kila mtu ajue kwamba kuanza pombe kunywa ni saa ngapi na kuanza kufunga baa ni saa ngapi. Hayo lazima tuyazingatie, kwa sababu hatutaki tena kuona kijana anakaa barabarani saa 2 asubuhi anakunywa pombe anavuta bangi. Hilo la kwanza nimelikubali. La pili, nataka kuunga mkono hoja ya haya mashamba pori. Hapa kwetu Maguruwe, mimi ni mwenyeji na takribani miaka 20 na kitu. Kuna maeneo mengine watu walikuja kipindi cha nyuma, ambaye mtu anakuja kwa ajili ya kukata mkaa tu, akimaliza kukata mkaa anaondoka. Hiyo kwenye miaka ya 90. Sasa watu kama wale walifanya hivyo, alafu wakaondoka, yale mashamba wakayaacha, akakabidhiwa mtu na mtu mwenyewe kahama au akafa. Lakini yale mashamba mpaka sasa hivi bado yapo na hayana mmiliki maalumu, lakini serikali zilizopita zote hilo hawalijui. Kwa hiyo mashamba hayo mpaka sasa hivi bado ni mapori, lakini ukienda kugusa ule mwenyeji atakwambiaje, ah, shamba hili bwana la Bakari, la Kondo. Kumbe yale mashamba mpaka hivi hayana wamiliki maalumu, nayajua kabisa.
Kwa wito wako ni nini sasa?
Wito wangu ni kwamba serikali ifanye mchakato kuyakagua yale mashamba ambaye hayana wamiliki. Wale waliokata mkaa kwenye miaka ya 90, 88, 89, mashamba wameyaacha, wamewaachia watu, na hao watu wengine wamefariki, na mpaka sasa hivi yale mashamba bado yapo.
Au sio? Tunaondoka.
Kuna wajanja wajanja tu, ukizungumza swala hilo anaenda kumwita mtu, bwana njoo bwana, ujifanye wewe ndo mwenye lile shamba. Unaona? Akija pale anajifanya ndo mwenye shamba, matokeo yake ile shamba linauzwa. Kumbe yapo mashamba hayana watu, na uhakika na nayajua. Mwenyekiti ningetaka mimi aniambie nimuonyeshe hayo mashamba, kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Sawa.
Na watoto sasa bado wanazaliwa na wanataka kuishi, wanataka walime, wanataka wapate michungwa, miembe na kadhalika, wanashindwa mashamba.
Una wito gani sasa kwa wanashamba shamba?
Mimi ninachotaka serikali ifanye bidii kuyajua yale mashamba ambayo hayana wamiliki, yana wamiliki tapeli tu.
Asante. Asante, asante. Mama, jina lako nani? Na tumesikia ni miongoni mwa waathirika waliokabwa na vijana.
Fatuma Alfani Mwinyi. Kweli siku ya Jumamosi tarehe 30 nilikuwa natoka nyumbani na sanduku la hela, ndani kuna shilingi 1,100,700. Ikabidi niende kwenye kikundi, kufika polini hapo akanijimukia mtu akanikaba, na akanikaba akanitishia panga kutaka kunipiga, akabeba sanduku akakimbia nalo. Nilipiga kelele, hakuna hata mtu alionifuatilia. Kweli nilikuja kwa mtendaji nikatoa ripoti, nikapiga polisi, wakaja polisi, nikaojiwa, nikahadithia. Siku ya pili nikaenda Kisarawe, tukazungumza zungumza, tukarudi. Tulivyorudi Wanakikundi wamenigeukia, wameniambia mimi nimefanya njama kwa pesa zile, nimemtuma mtu tuje kuvunja. Wanasema ni mjukuu wangu, kumbe sio mjukuu wangu. Kwa hivyo neno nashukuru ukalimaliza mwenyekiti.
Wito wako ni nini sasa kwa baada ya kuvamiwa na vijana? Nini wito wako sasa kwa serikali ya kijiji?
Wito wangu, mapoli yamezidi, wapunguze mapoli, yapunguze mapoli, tunaibiwa sana.
Naam, hivi sasa ninavyoongea nipo katika kijiji cha Kitongoji cha Maguruwe. Naam, hivi sasa naongea nipo katika kitongoji cha Maguruwe kilichopo katika wilaya ya Kisarawe katika mkoa wa Pwani. Leo hii kulikuwepo na mkutano mkubwa wa wananchi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mwenyekiti mpya kuunda kamati zake mbalimbali. Kama unavyowaona ni wananchi ambao wako katika mkutano huo huku wakifurahia, lakini kubwa zaidi kitongoji cha Maguruwe kinahitaji maendeleo. Maendeleo makubwa ambayo wamezungumza ni swala zima la mapoli. Mapoli ni makubwa, pia na kuna changamoto ya miundombinu na pia swala zima la wizi. Wizi umetajwa kwamba ni kiasi kikubwa sana. Nikiripoti katika eneo hili, si mwingine ni Michael Mara Nyingi wa Nyingi TV.